Sisi tuko hapa kushirikiana na wenzetu wa Ruvuma Press Club na wadau mbalimbali ambao wamejumuika mahali hapa kuendelea kuhimizana swala hilo. Kwa hiyo ndilo lengo ambalo limetuleta mahali hapa, na tunaomba tushirikiane, muwe huru, na tunapozungumza mambo ya kujieleza tunazungumza vitu vya kawaida kabisa ambavyo vinagusa maisha yetu ya kila siku. Na uhuru wa kujieleza unaanza kwenye ngazi ya familia. Kule kwenye ngazi za familia yetu kuna upo. Sisi kama wanafamilia tunaweza kujieleza, na kujieleza ni kwa kitu cha kawaida tu. Kwa mfano, tupike nini? Hivyo ni vitu vya kawaida tu, lakini unaweza kukuta kuna familia ambayo labda mama, baba ndo wanaamua kila siku, lakini watoto na wenyewe wangependa kutoa mchango yao na inakosekana. Kwa hiyo ndivyo vitu vidogo vidogo kama hivyo, na misingi yake kama ambavyo ataeleza baadaye mwezeshaji wetu. Tuna katiba kifungu cha ibara ya 18 inaeleza kwa upana wake. Tuna sheria mbalimbali, Access to Information ya mwaka 2016 pia inaeleza, na tuna mambo mengine kama 4R za Mheshimiwa Rais pia kwa namna moja au nyingine zinahusu swala hilo, na mambo mengineyo yanayohusu uhuru wa kujieleza kwa kuzingatia sheria na katiba kwa ujumla.
Vyombo vyote ambavyo vimetoa uhuru wa kujieleza vimetoa pia mipaka ya mtu kujieleza. Nafikiri pia asubuhi nilikuwa napitia wenzetu kule Kenya, nadhani mnawaona wanavyojieleza kwa ukamilifu mara nyingi, lakini nikaona kuna restrictions pia, pamoja kwamba kuna ule uhuru wa kujieleza Kenya kwa kiasi kikubwa sana, unaweza kawa ni mfano mzuri pia. Moja ya mipaka ambayo niliona kwamba imezuia kule Kenya ni kwamba uruhusiwi kueneza jambo litakalozua vita. Hiyo moja ya restrictions. Lakini pia uruhusiwi kutoa habari ya jambo litakaloeneza chuki baina ya watu. Hii moja ya restriction. Au la itakayochochea vurugu. Nalo hivyo vipo, nadhani mmenielewa pia. Vile vile katika nchi yetu ya Tanzania, kwa mujibu wa katiba yetu, article ya ibara tunaita ibara ya 18 inatoa uhuru wa kujieleza. Hiyo article ibara ya 18 inatoa uhuru wa kujieleza, lakini pia na yenyewe pia imetoa mipaka. Mipaka ambayo iko wazi kabisa kwenye hiki kifungu kinasema pamoja kwamba tunatoa uhuru wa kujieleza, lakini must be subject to other laws. Lazima uzingatie sheria zingine. Hii ni katiba, sheria mama. Hii yenyewe imeamua kujidogosha kwenye hili jambo. Tunakupa uhuru wa kujieleza, lakini wakati unajieleza hakikisha unazingatia sheria zingine. Moja ya umuhimu wake wa uhuru wa kujieleza, inatoa fursa kwa watu wote nchini kushiriki katika kuiendesha nchi yetu. Inawezekana mimi Ndunguru si kiongozi, lakini kana na mawazo mazuri sana. Kama nikapewa platform ya kueleza yale mawazo yangu mazuri, inawezekana nikaisaidia nchi ikasonga mbele. Hiyo moja ya muhimu wa uhuru wa kujieleza. Lakini vile vile inajitahidi kuleta vibrant society. Nasema vibrant society, nadhani mnaona wenzetu pale Kenya wanachokifanya. Wakikaa kuongea hivi, tangu sura yake na anachomaanisha unaona kwamba ni kitu kizito. Ni kama watu wenye uelewa. Lakini kama tukaminya uhuru wa kujieleza, watu wataongea tu yale mambo ambayo serikali inapenda kufanya nini? Kuyasikia. Na kwa mfumo huo kupanua uelewa kwa wananchi wetu itakuwa ni shida. Kwa hiyo ni hasara katika jamii yetu. Lakini jambo la tatu ni kwamba is the battle of truth. Tunapokuwa na jamii ambayo ina uhuru wa kutosha mpana wa kujieleza, tutegemee pia Kuongozwa katika hali ya ukweli.
Shida iliyopo ni kutokuelewa. Kwa mfano kwenye Uislamu kuna maneno yanasema likulli makanin maqala wa likulli maqalatin makan. Kila maneno, kila sehemu ina maneno yake na kila maneno yana wakati wake wa kusema. Huwezi, kwa sababu una uhuru ukasema tu.
Muendelee na semina za namna hii na kuyakutanisha makundi mbalimbali. This time around tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mngekuwa mmefanya kabla ya kuwakutanisha wenye viti na viongozi wa vyama mbalimbali vitakavyoshiriki na kuwaambia mchango wenu kwao na nyinyi mnataka wao wawape ushirikiano gani, ingekuwa rahisi, lakini kwa vile hatujachelewa, naamini mtawafikia kwa aina yoyote ile, hata kama kwa kukutana na mmoja mmoja. Lakini lingine, niendelee kuwasisitiza mstiki kwenye maadili yenu ya uandishi wa habari, na wale ambao mnawaona wanatoka msisite kuwarudisha, sababu sisi kwetu tuna msemo wa Kiswahili unasema, mtoto akiunyia mkono hauukati. Unachokifanya unauosha, unaendelea kuutumia. Wale wanaokwenda against na sheria zenu wala msiwaone ni maadui, lakini endeleeni kuwakumbusha, endeleeni kuwarudisha kwenye mstari ili muendelee kuijenga tasnia ya habari katika viwango vya juu vya thamani, wachache wasiwaharibie eneo hilo.